Wakenya tuaibisheni kabisa kama kazi yenu ni kwenda Saudi Arabia na kufungua miguu. Huyu msichana mwenye ako hapa anaitwa Peninah Wanjiru, anatoka pale Dundori, Kenya. Na sasa alikuwa ameenda kufanya kazi Saudi Arabia, akaachia shosho yake watoto wawili. Kwenda kufika pale Saudi Arabia, imagine mtu kama huyu anaenda pale Citizen kutuaibisha, kuaibisha Wakenya wote wenye wako Saudi Arabia. Lakini Wakenya mnakuanga na kichwa mzuri nyinyi. Unatoka Kenya uende tena Saudi Arabia, unafika Saudi Arabia unatoroka kwa bosi wako, unaenda unafungulia watu miguu wa Nepali. Imagine of all people alienda kufungulia miguu Munepali. Aki Wakenya si mnanikasirishanga. Ati nimemwona hapo Citizen analia, anasema sijui anataka justice, mtoto wake akuje Kenya. Shame on you. Kwani ukienda Saudi Arabia haukuwa unajua sheria za huko? Yaani unataka kufanya Wakenya waonekane vile wanafanya tabia mbaya huko. Huyu msichana ningekuwa hapo Citizen TV ningemcharaza vibaya sana mimi. Wacheni kuniambia ati I should not be judging. Mi nasikianga vibaya sana nikiona vitu zingine. Of all people Munepali, si hata ungechukuana na Mkenya mwenzako huko. Mnajua Nepali, my friend, wacheni niwaambie, Nepali tunawashinda hata na times 10. Hakuna nchi maskini kama Nepali. Au watu wanateseka wa Nepali. Wanateseka. Yaani mtu anaenda Saudi Arabia, badala uangalie mahali umetoka, watoto wako umeacha Kenya, tena of all people umeachia shosho yako, unaenda tena kutafuta watoto wengine Saudi Arabia. Na niwaulize, mnakuanga mmeenda Saudi Arabia kutafuta watoto ama mnakuanga mmeenda Saudi Arabia kufanya kazi, at least mbadilishe maisha yenu? Wacheni kudanganywa, kuna makemboi wako na akili. Mimi I have so many friends wenye wako na akili na ni makemboi huko Saudi Arabia. Wewe unaenda unafika hapo, hauteswi na Mwarabu, haufanyiwi kitu, unatoroka kwa huyu msichana hakuwa anateswa, imagine. Peninah Wanjiru hakuwa anateswa. Imagine anatoka Kenya, anaenda kwa Mwarabu, anapata Mwarabu mzuri. Hata yeye anasema she wish she knew angetoka kwa huyo Mwarabu because she was being treated like a queen. Lakini akatoka. Juu anaona watu huko nje makemboi wanapiga masherehe, wanakunywa, kila mtu ako na boyfriend, wanalala kwa manyumba yao, not knowing the other side of the story, not knowing the other side of the coin. Eish, Wakenya bana, Wakenya bana. Wakenya, what is wrong with you? Mukienda huko mjifunze at least kufunga miguu, muambie Mungu, Mungu nisaidie nimalize hii contract ya 2 years. Imagine guys. Lakini saa zingine tujaribingi tu, tujaribu to behave. Tukienda Gulf countries to behave tu. Tuambie Mungu atusaidie tumalize 2 years. 2 years hazikuangi mingi. 2 years hazikuangi mingi guys. Tunaenda, tunamaliza, tunarudi. Sasa ukitaka kupiga umalaya wako unaweza rudi. Huyu shosho ameteseka na hawa watoto wa Peninah Nyambura, hizo nini zenye. Amua, nataka muambie Nyambura. Penina, unajua tu vizuri sheria za Saudi Arabia. We mwenyewe ushatoka huko. Unasema ulidivorce, uliachangwa wakati ulikuanga na mimba na huyo Mnepali wako. Guys, wacheni niwaambie kitu. Kemboi, kama wewe ni kemboi na hujajua mashimo ya huko, ukishikwa na mimba unazalianga kwa nyumba, hakunanga cha kwenda hospitali. Huko kuna kuanga na wakunga. Wakenya wako na vierere sana. Kuna kuanga na Wakenya wakunga wanaenda wanakuzalisha. Kumaanisha huyo mtoto wako ana birth certificate, sorry, ana notification, na hakuna sasa ukizaa hakuna vile unaweza toka Saudi Arabia uende Kenya. Mpaka mtoto wako atafutiwe mapepa. Na unasikia aliachana na huyo Munepali wakati ambao alikuwa na mimba. So kumaanisha huyo mtoto hawezi. Unajua nyinyi hamjuangi sheria ya Saudi Arabia. Inasemekana ukizalia Saudi Arabia, endeni msome Saudi labor laws. Ukizalia Saudi Arabia, mtoto kama unamwachanga hapo, unaenda Kenya kama ni Kenya. Alafu huyo mtoto wako anakuwa, akishakuwa mkubwa, anakuwa trained, anakuwa police.
Kama sio hivyo anakuwa Black Saudi. So huwezi pewa mtoto, my friend. Huwezi pewa mtoto. Sasa ile kitu inakuanga hapa, kama unataka mtoto wa Munepali, enda ushike mimba yake. Ukishika mimba yake, usigojee miezi 3 ama miezi 2 ziishe. We chomoka, enda ujishikishe, ama uende police station ama uende deportation. Ukishafika huko, wewe sasa utakuwa deported na mimba yako na hakuna mtu atajua. Lakini hii mambo yenye naona ati mnakuja mnaanza kujililisha hapa ati oh, mtoto wangu sijui amebaki Saudi Arabia, sijui nimekuwa deported. Wacheni kutuharibia jina bana. Mnafanya tuonekane hata wengine tunafanyanga umalaya Saudi Arabia, hata mnaharibia maagent wengine. Hmm? Mnaharibia maagent wengine. So guys, we ni kunoma bana. We mnanifanya mpaka naumwa na kichwa. Wacheni kuharibia maagent kazi. Wacheni kabisa. Na Wakenya, before utoroke kwa Mwarabu wako, jiulize haya maswali. Je, unajua sasa huko nje mnatoroka mkiambiwa mnalipwa 3000 riyals. Mnafanya mahesabu kwa contract nalipwa 900. Nikienda nje nitakuwa na I'm sorry guys, lakini kama Wakenya si kama mnatoka tu Kenya muende huko mkazaezae kama panya simseme. Peninah sio yeye peke yake. Wakenya wengi wamejaa hapo kwa street, wacheni nifunguke sasa. Wakenya wamejaa kwa street na watoto. Mnaenda mnazalishwa huko kina waramba, mnatupanishwa na watoto wenu. Hakuna mtu atakupenda. Hata afadhali ushikane na Mkenya mwenzako. Akupachike mimba, akuache, utesekee huko, ujuange ni Mkenya mwenzako anakutesa. Kuliko ati umeenda, umeshikana na Muindonesia, Munepali, Muyemen. Shame on you, Wakenya ni nini mbaya na nyinyi? Kila saa mnakuja kwa Citizen, kwa Tuko, kusema ati vile Saudi Arabia ni kubaya, vile polisi wa Saudi Arabia ni kubaya, vile deportation ni kubaya. Na ni nyinyi. Ndio ujipate deportation ulifanya nini? Ndio ujipate kwa police station. Okay, kuna zile kesi zingine za kudanganyishiwa, lakini hizi ati umeshazaa umejipata police station, uko na watoto sijui nini, umeshazaa unajipata kwa street za Waarabu. Mimi hakuna kitu mtaniambia, afadhali mnitusi. Juu hii imekuwa too much. Mnakumbuka ule kiongozi mwenye bibi yake alikufia huko Gulf, Saudi Arabia? Ule kiongozi mwenye alikuwa anasaidia Wakenya wenye wako kwa street sasa hapa after ule mwana wa Mary Junior kutoka Saudi Arabia. Sijui kama mnakumbuka story ya mwana wa Mary Junior pia. Mwana Mary wa Junior. After huyo kulikuja mwingine anaitwa Kiongozi. Kiongozi amekuwa akisaidia wamama wamejaa kwa street, wako na watoto. Watoto wengine hata wanazaliwa huko na wanawachwa na ni watoto wa Wakenya. Kiongozi alikuwa na watoto wengi aje. Watoto wamejaa kwa nyumba ni kama ako na children home. Mnapea mtu mzigo. Mnatoka Kenya badala mwende mfunge miguu na mfanye chenye kiliwapeleka huko. Kazi yenu ni kufungua miguu kila mahali. Hamuangalii hata mahali mmetoka, hamuangalii ati ni nini imetupeleka Saudi Arabia, sijui bla bla bla. Sijui nani aliwaroga. Mnafika huko mshabadilika. Ati juu unaona Wakenya wakipiga sherehe sasa wewe unataka kupiga kama wao. Ati unasema siwezi kaa kwa contract, nifungiwe kwani mimi ni ng'ombe? Kwani mimi ni mbuzi? Unadanganywa huko na hawakuambii disadvantages. Wanakuambia tu advantage. Imagine mujinga ametoroshwa na 3000 riyals. Anaenda huko, hajui kama nyumba analipa, maji analipa, stima analipa. Kishafika huko dalala na kunyorosha vipropa. Si mnakumbuka story ya akina alikuwa anaitwa Official nani? Ule mwenye walitandikana na ule Mkamba mpaka akamchapa mpaka mimba ikatoka. Haka kadem kenye Official Nasra mwenye alijifanya ako na kansa na sio kansa. Yaani vituko zenye mnanionyeshanga hii Saudi Arabia manzi, hata sijui nitawahi fanya nini. Vituko mnakuja na vituko mnadanganyishia watu. Eish, you people you are eish.
Anyway guys, acheni tumalizie hapo, lakini mimi siwezi saidia Penina Nyambura. Nimeona nataka usaidizi, mimi siwezi changia hata shilingi yangu. Nimchangie shilingi ya nini? Mimi pia nilikuwa Saudi Arabia, mbona sikufungua miguu kama yeye? Wakenya wako hapo Saudi Arabia, mnawaharibia jina kwa nini? Watu wenye wanataka kufanya kazi, mbona mnawaharibia jina? Makemboi wamejaa huko, wamejijenga vipropa, hawapanui miguu kama Penina Nyambura, and I'm sorry to say this. Wao wana focus na pesa na wengine wana focus na kufungua miguu, na mnataka tuwachangie ati wakikuja Kenya ni sisi tunawachangia? Wajinga sisi. Aende achangiwe huko Citizen kwenye ameenda kuharibia Wakenya wenye wako Saudi Arabia jina. Nafanya tuonekane ni kama tulikuwa tunaenda kufanya umalaya huko. Shame on you, Penina Nyambura, wherever you are. Guys, what do you think?